Jina langu ni Sunday Shomari. Na majaji 9 wa mahakama ya juu ya Marekani wiki hii wataamua juu ya hatima ya vijana wapatao 800,000 waliokuja hapa wakiwa na umri mdogo na wazazi wao bila ya nyaraka maalum za kuingilia nchini. Vijana hawa hawafahamu mahali pengine zaidi ya hapa Marekani walipokulia. Lakini nini ambacho kitafanyika? Maamuzi yanafanyika kama mpango uitwao DACA uendelee kuwepo au usitishwe kabisa baada ya utawala wa Rais Trump kutaka mpango huo unaowalinda vijana hawa kusitishwa. Tuungane na Khadija Riami kwa taarifa kamili.
Waandamanaji walikusanyika nje ya mahakama ya juu hapa Marekani wakati wa kusikiliza kesi hiyo kuwataka majaji kutangaza kuwa maamuzi ya Rais Donald Trump kumaliza mpango wa DACA ni kinyume cha sheria. Sirenio Cervantes, mzaliwa wa Mexico ambaye ni mwanafunzi wa udaktari, ni mmoja wa vijana hao.
Wakati rais alipositisha DACA, ndoto zangu zote zilikufa. Nimefanya kazi kwa jitihada katika maisha yangu yote, na wakati rais alipofuta mpango wa DACA, kimsingi ameniambia sina chochote kwa siku zijazo.
Makundi ya kutetea haki za wahamiaji yanasema atapigania kile kilicho haki bila kujali maamuzi ya mahakama.
Que no podemos esperar nada positivo de esta administración, pero también sabemos que
Tunajua hatuwezi kupata kitu kizuri chochote kutoka kwa utawala huu, lakini pia tunajua kwamba jumuiya ya wahamiaji ina nguvu, ni nguvu ambayo inakubalika kote nchini.
las comunidades, en especial la comunidad de inmigrante tienen una fuerza.
Majaji wa Conservative kwenye mahakama hiyo wanatarajiwa kuufuta kabisa mpango huo kwa madai kwamba kwanza kabisa uliundwa kinyume cha sheria na hiyo siyo sahihi. Lakini wanaopinga wanataka kulenga katika umuhimu wa kulinda vijana hawa. Baadhi ya wataalamu wa sheria wanadai kwamba bunge na si mahakama au rais ndio wenye maamuzi ya hatma ya mpango huu wa DACA. Utawala wa Trump kwanza ulitangaza mpango wake wa kumaliza DACA Septemba mwaka 2017. Mpango huo ulipingwa na majaji kadhaa wa serikali kuu na mahakama za rufaa. Tangu wakati huo, Wizara ya Sheria imefanya majaribio kadhaa kupeleka kesi hiyo mahakama ya juu, lakini haijafanikiwa mpaka sasa.
Asante sana Khadija Riami. Na kwa zaidi ya miaka 20, hoteli ya Trump International na jengo la Trump Tower ni alama kubwa ya kufahamika katika jiji la New York kutokana na mtazamo wake, mvuto na rangi zake za dhahabu na vitu vya thamani ndani ya majengo hayo. Lakini kwa sasa jengo hilo linachukua sura mpya. Nini ambacho kinaendelea? Tuungane na Idi Ligongo kwa taarifa kamili.
Mwaka 2019 jina la Trump liliondolewa kutoka katika majengo makubwa ya makazi kwenye eneo la Riverside Boulevard. Pia wakazi waliomba nakshi ya rangi ya dhahabu kuzunguka majengo hayo iondolewe. Hivi sasa Trump Hotel ambayo iko huko Soho nayo pia ilitakiwa kufanyiwa mabadiliko, na ifahamike kuwa ilikuwa ikijitahidi kuendelea na biashara kwa sababu ya mzigo wa kisiasa unaohusisha jina la Trump.
We're well known to be a democratic state.
Linajulikana kuwa jimbo la Wademokrat, lakini hisia zake kuhusu siasa zake zinajulikana wazi katika majimbo yote ya Wademokrat.
I think the sentiment towards his politics has been very clear in all blue states, and as a result, it has really
Matokeo yake imesababisha hasara kidogo katika jina la biashara yake.
caused a little bit of damage to his brand.
Licha ya kuwa na jina la rais, majengo haya hayamilikiwi na Donald Trump. Yeye anamiliki majengo 9 tu mjini New York. Kwa mujibu wa mtandao wa kukodisha nyumba uitwao Street Easy, kuna nyumba 18 zinauzwa katika jengo refu la Trump Tower karibu na Central Park. Mwaka 2018 nyumba 12 ziliuzwa katika jengo lingine la Trump Tower katika mtaa wa Fifth Avenue, na kila nyumba iliuzwa kwa asilimia 15 hadi 20 chini ya bei ya awali ya mauzo. Lakini kwa mujibu wa wataalamu wa uwekezaji, hiyo haina maana kwamba majengo ya Trump hayaingizi fedha.
You hear on the streets that they are losing money, that they're closing shops, that they're not able to do their own businesses, but the numbers speak differently, right?
Unasikia mitaani kwamba wamepoteza fedha, wanafunga maduka, kwamba hawana uwezo wa kufanya biashara zao, lakini namba zinaonyesha tofauti, sivyo?
From having researched and read about their financial, they're actually really well.
Kwa kusoma na kuchunguza hali yao ya kifedha, kwa kweli wanafanya vizuri sana.
Licha ya kwamba majengo kadhaa katika eneo la Riverside Boulevard yamebadilishwa na kuondoa jina la rais, bado taasisi ya Trump inafanya kazi zote na wakazi wanalipa kodi kwa taasisi hiyo hiyo ambayo wamekuwa wakilipa kwa miaka kadhaa.
Na kushukuru sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo, na ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Mtazamaji, tafadhali usikose tena kuungana nami wiki ijayo. Jina langu ni Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.